Kuwa na pace nzuri, kitaalam tunaita economy speed, kwa sababu kuna wakati mchache sana mdogo sana kasi inakwenda juu, high speed, lakini tempo muda mwingi imeonekana kuwa constant ya kiwango kile kile, sio ya chini ambayo mara nyingi tunaita dead slow. Lakini kwa ujumla mpira ni mzuri, timu zote zinajaribu kucheza kila moja jinsi alivyojipanga, alivyojiandaa, lakini wakizingatia sana game plan ili wachezaji sasa wafanye management, game plan versus game management au match management. Baada ya kuanza mpira huu, Yanga wakiwa wanaonekana kuwa kwenye kiwango bora na hasa kwa uwezo wa kumiliki mpira, wamekwenda mara 22 kwenye final third, kwenye penalty box ambalo ni eneo la ulinzi la Alliance mara 22. Kwa hiyo ni kila baada ya dakika 2.04 Yanga wanakwenda kwenye eneo la mwisho kujaribu kutafuta bao. Kwa upande wa Alliance wamekwenda mara 6 tu, ambao ni sawa na kila baada ya dakika 7.5 wanafika. Sasa ukiangalia tu hapa unaweza kuona mechi au mchezo ni kama wa upande mmoja hivi, japo Yanga hajanufaika na kushambulia muda wote. Mipira iliyopigwa goli on target Yanga 7, na kwa upande wa Alliance mipira miwili, off target mipira 6 kwa upande wa Yanga, na kwa upande wa Alliance mipira miwili. Kukosa kosa mabao ama mabao ambayo angeweza kuwa move ambazo zingezaa mabao ndani ya penalty box, Yanga nafasi mbili zimepotea, Alliance hakuna. Nje ya penalty box Yanga hakuna, na Alliance nje ya penalty box pia hakuna. Side movement ambazo zinazaa side cross ama mipira ya kupigwa kutoka pembeni, Yanga upande wa kushoto mipira 5 na kwa upande wa kulia mipira 12. Sasa unaweza ukaona ni kwa namna gani flank ya kulia ya Yanga iko more active, ina nguvu zaidi na inaweza kuisaidia timu ifike haraka kwenye eneo lao la mwisho. Na kazi hii asilimia kubwa inafanywa na Juma Abdu Mnyamani, fullback wa kulia wa timu ya Yanga. Kwa upande wa Alliance, upande wa kushoto hakujawa na cross hata moja, na maana mashambulizi kupita pembeni au kushoto mwa Alliance si mengi, wanakwenda halfway, nusu kiwanja, nyuma ya mstari tunaita option line, ama mbele kidogo ya mstari wa katikati. Alliance wanatuma mipira mirefu, lakini hawapeleki kwenye penalty box, badala yake wana switch play, wanabadilisha uelekeo wa mpira wakati wa kushambulia. Kwa hiyo wanaotoa upande wa mashariki wanahamishia upande wa magharibi. Kwa hiyo bado unaweza kuona hapa kidogo Alliance bado mashambulizi yao hayajawa makubwa ama ya nguvu vile. Fouls ndani ya penalty box timu zote mbili hakuna. Nje ya penalty box Yanga foul 7 na Alliance foul 5. Kadi ni moja kwa upande wa Yanga aliyopewa Haruna Niyonzima Fabregas, na kwa upande wa Alliance hakujawa na kadi. Kwa lugha nyingine fupi, hapa unaweza kuona mwamuzi amejitahidi kuwa fair, lakini pia akiwa na uhakika mwingi kwenye kila tukio linalotokea ambalo linamlazimu apulize filimbi. Kwa maana hiyo naweza kusema anajitahidi sana kutafsiri sheria nambari 12, fouls and misconduct, mwenendo wa mchezo na makosa yanayoweza kujitokeza. Offside moja kwa upande wa Yanga na 2 kwa upande wa Alliance. Mabao hakuna, kama labda Enoch hajatangaza bao hata moja. Kona kwa upande wa Yanga, mashariki hakuna kona, magharibi kona 3, lakini kona zote 3 hazijazaa matunda, hazijawa na faida. Kitaalamu watu wanaamini ama wataalamu wanaofanya tafiti katika soka, sayansi ya mpira, wanaamini kona ama mipira ya kutenga hii inaweza ikakuzalishia mabao kwa asilimia kuanzia 28 mpaka 38. Sasa inaonekana kona hizi 3 pamoja na fouls mbalimbali ambazo amepata Yanga hawajanufaika kwa chochote. Kwa hiyo ni 0%, ni asilimia 0 kwenye set pieces. Kwa upande wa Alliance, upande wa mashariki hakuna kona, upande wa magharibi hakuna kona. Hii nayo ina tafsiri yake kiutaalamu kwamba hakujawa na pressure kubwa kuifanya backline ya Yanga isababishe au ishindwe kuzuia mpira kwa utulivu na hatimaye walazimike kutoa mpira nje kulia ama kushoto mwa goli ama mashariki ama magharibi mwa goli, juu ya mstari wa goli, goal line. Kwa hiyo kwa maana hii pressure haipo sana kwenye eneo lao la mwisho la kujilinda, ambao ni eneo la mwisho la Alliance la kushambulia. KPIs kwa maana viashiria vya kiutendaji kiwanjani, key performance indicators. Yanga wamekuwa na umiliki wa mpira muda wote, instant control, wanakwenda vizuri, wanapeana pasi vizuri kwa uhakika na accuracy ama usahihi wa pasi ukiwa ni wa kutosha. Footwork iko sawasawa. Footwork maana yake ni kutawala mpira mguuni, kutoka kwangu kwenda kwa Enoch Bwigane, Enoch Bwigane kwa Nchimbi, Nchimbi kwa Kashasha, hivyo na hakuna makosa ya ovyo ovyo. Midfield ya Yanga iko vizuri, iko intact. Kuna wakati wanakuwa kama na Diamond 442 hivi.
Umbo la almasi katikati. Lakini nimesema pale awali wana viungo ambao wana uwezo wa kutawala mpira, wana ukomandi mpira. Niyonzima yuko vizuri, Feitoto yuko vizuri, Bernard Morrison yuko vizuri, lakini pia kwa upande wa kulia Deus Kaseke yuko vizuri. Kwa hiyo wanacheza vizuri eneo la katikati, kwa kweli wamedominate, ingawa wamekumbana na ugumu wa viungo wa Alliance ambao wengi wanacheza nyuma kwa mujibu wa mfumo wao wanaotumia 4-2-2-2. Kwa hiyo hawa 4-2-2 za katikati hizi manake ni watu wanne. Kwa hiyo kuna wakati Alliance na Enoch amesema mara kadhaa wanakuwa watu wanane kwenye eneo lao la ulinzi. Kwa hiyo mianya kidogo inakuwa migumu, inahitaji ubunifu wa namna gani ya kupenya ule mfumo, wakati Yanga wakiwa wanacheza 4-1-3-2, kwa lugha nyingine inakuwa ni 5-3-2. Kwa hiyo bado Alliance wamekuwa imara kwenye ulinzi. Usahihi wa mipira nimesema Yanga wanashindwa wakati mwingine, au sio wakati mwingine, mara nyingi tumeona mipira inakwenda kwenye eneo la mwisho final third, wakiwa wanapiga ground cross, semi volley cross, high volley cross, lakini bado mipira yote ile tumeshuhudia mingi inatoka juu kabisa ya mtambapanya ama crossbar. Kwa hiyo hawajawa wazuri kwenye eneo hili la kumalizia mipira mingi ambayo inatoka kulia pamoja na kushoto ama magharibi na mashariki mwa kiwanja. Finishing ama umalizaji wa Yanga si safi, si sawa. Bado hawana mtu wa mwisho anaweza kumuona anasaidia kutengeneza umbo la striking force ama kuamua matokeo ama kuamua timu inaendeje kwenye eneo la mwisho wakati wa kushambulia, na hivyo tuone faida ya striker number 1, striker number 2 na striker number 3, ama spearhead 1, spearhead 2, spearhead 3. Lakini kingine upande wa Yanga wanachokiweza ni uwezo mzuri wa kusambaza mipira. Panorama range ni ya kiwango cha juu, asilimia kama 85 mpaka 90 hivi. Kwa upande wa Alliance ni wazuri kwenye ulinzi, nimezungumza muda mrefu sana, ni wepesi kwenye kuact, wepesi kwenye kuchukua maamuzi. Nashindwa kujua neno zuri la reaction, lakini quick reaction ni wazuri sana kutafsiri movement ya Yanga, kuona nani amekaa wapi, twende wapi ili kutibua. Lakini pia beki yao wanaona nyendo za Yanga wakati wanakuja kwenye lao la mwisho Yanga, eneo la ulinzi la Alliance. Striking force ya Alliance kwa kweli naweza kusema hakuna, wanafika mara chache, na tafsiri yake ama kiashiria ni mipira ni mara 6 tu ameingia dhidi ya mara 22 ya Yanga. Kwa hiyo unaweza ukaona hakuna nguvu kubwa kwenye eneo la mwisho la kushambulia. Kitaalamu tunaita numerical superiority, idadi ndogo ya washambuliaji dhidi ya idadi kubwa ya walinzi wa Yanga. Kwa hiyo hamwezi kupenya kwa namna yoyote ile. Wana kitu kizuri kingine, wanashambulia kutoka nje ya penalty box. Mara chache wamejaribu kupiga toka mbali, jambo ambalo ni jema, linaweza kusaidia wakapata bao la kushtukiza endapo goalkeeper ama mlinzi wa Yanga au mlinda mlango wa Yanga kama hatakuwa makini kuangalia hiyo mbinu ambayo anaitumia. Hawaingii deep kwenye box, ni mara chache sana. Lakini kwa upande mwingine ama kitu kingine, goalkeeper wa Alliance mpaka sasa naweza kusema ndio shujaa wao. Anajitosheleza, anajitegemea, anajisimamia, lakini anafanya majukumu kati ya majukumu 13 ya mlinda mlango, majukumu yale manne anayafanya vizuri ya msingi: kuokoa mipira, anasave mipira, kuhamisha mipira kwa maana ya kuiclear, kutoa maelekezo kwa maana directives na instructions kwa walinzi wake na viungo wake, lakini jingine uanzishaji wa mipira, proper distribution, kulia ama kushoto, akiona vipi anapiga ndefu, lakini mara nyingi anaanzisha kwa mlinzi wake wa kulia na mlinzi wake wa kushoto. Kwa ujumla wana goalkeeper mzuri, mwili nyumba kama Enoch Kibwigane hivi, lakini atetereki na ni mwepesi. Kuna mara kadhaa amesave mipira ambayo inatoka kulia na kushoto kwa Yanga, lakini bado anakwenda hewani, anaitip, inapoteza uelekeo, inawafanya washambuliaji wa Yanga wasiweze kuwa na timing nzuri ama mahesabu mazuri ya kuunganisha ile mipira kuingia kambani. Kwako Enoch Kibwigane. Wanakuwa nawaza, si ajabu wengine wameshafanya budget,
Nikiipata hii nitagongea nyani, alafu ndio anaikosa.
alafu usipate. Najirekebisha, imeshuka. Urefu wa goli ni mita 2.44. Sasa mwanzoni alikuwa anapiga usawa wa mita 3.75. Sasa walau imerudi chini, imekuwa kama mita 3 hivi. Kwa akipunguza tena, akiadjust, akapunguza, akalegeza bolt kwenye miguu yake, inaweza ikaja usawa wa frame ama usawa wa milingoti. Sasa tukaanza kufikiria anaweza akapata bao. Kwako Enoch Kibwigane.
Sifuri sifuri, jinamizi la sare sare maua linakaa kwenye vichwa.
Ya, inawezekana Yanga wanacheza vizuri kwa ujumla wake, na leo wana faida ya wachezaji au idara ya katikati yenye wachezaji wenye art mguuni, wenye control nzuri na ni wajanja, wana uwezo binafsi wa kutosha kukana mpira, lakini pia kuamua wacheze vipi wakati wakiwa wamepokea mpira.
Lakini bahati mbaya ninachokiona ni mbinu ya umaliziaji, kwa sababu kwa muda wote hao ambao umeutaja takriban dakika 30 hizi bado wanaonekana kwenda muda mwingi wakipita pande zote kulia na kushoto. Kwa hiyo attacking force ya Yanga inategemea zaidi mashambulizi kutoka pembeni kulia na kushoto kwa asilimia kwa kiwango kile kile, lakini shida ni ile mipira mingi inayopelekwa pale katikati au mbele ya goli kwa maana ya umaliziaji. Kwa hiyo ninachoweza kukiona kikubwa hapa, hawana clinical finisher. Lakini Kabamba ukimwangalia, japo amecheza leo toka mwanzo, lakini ana kitu tofauti na strikers wengine ambao wamekuwa wakipewa jukumu la kucheza pale mbele. Ipe pamoja na Moringa anatulia na mpira, ameanza kuelewana kirahisi na wachezaji wenzie hasa Morrison pamoja na Niyonzima, lakini shida ni namna gani ya kumaliza. Kwa hiyo matumizi ya mipira mingi inayopelekwa pale bado si sahihi, na mipira mingi inayokwenda pale si rafiki vile vile. Kwako Enoch Buyani.
Asante mwalimu.
Fans walikuwa 12 walizidi.
Walizidi.
Tari ameamua kusaidia upelelezi.
Haya mambo haya mwalimu yanatokea.
Ya, ni bahati mbaya, nafikiri hakuwa amedetect mapema ama perception level au perception degree haikuwa kiwango kile, ili aweze kwenda juu na kugeuza ule mpira uende kambani. Badala yake alipiga kile kitu akiwa amesimama chini kwenye ardhi.
Haya, wanakwenda vijana timu ya Alliance sasa, Rafinha Mtuku. Visigino vimeanza na wenyewe. Wana mbwembwe wanafunzi hawa. Bado wanamiliki katikati ya uwanja. Anahamisha moja ndefu uwanja. Kwenye chake kwa miliki anao. 1 2 3 Deus Cosmas. Anapiga moja ndefu huku, kuna mpira nje, kuna kwa kombora pale refu sana pale.
Mshambuliaji kiongozi lazima kuwe na striker nambari 1, namba 2, nambari 3 ama speed 1, speed 2. Sasa unaweza kuona Tariq Seif na Kabamba ni kama wanafanya role moja, jukumu moja la kuchezesha wachezaji wa mbele. Sasa nani amalizie? Kwa nataka kumweka mtu ambaye anaweza kaa anaonyesha direction ama kuumba umbo la mbele, kuonyesha tupite wapi twende wapi, lakini akiwa anatulia eneo la mbele ya goli.
Wanaenda vijana timu ya Alliance, ndefu inaingizwa kwa tani.
Mpira unaleta starehe, lakini pia na vijana wetu wazao sasa wajifunze. Unaweza ukamwona anafanya mambo mengi, lakini ana uhakika. Kuna wakati anaamua kucheza yeye kama yeye, lakini kichwani kwake akiwa anajua kabisa kwamba mpira ni unit moja ama timu ni unit moja, anatakiwa atumie vile vitu vyake kupunguza watu, alafu amwekee mwenyewe kwenye nafasi huru ama njia nyepesi, alafu wenzake waondoke.
Naomba kule.
Idadi ya washambuliaji ni kidogo, lakini anasema nafasi sasa tunazopata tusipoteze bure, bora tupige kutoka mbali,
Haya, kwenda Nio gonga ukuta huku. Anamiliki Alliance Samir sasa. 1 2. Kupishana nao. Anawahi pale Said Juma Makapu. Juma Abdul Yanga anatembea huku. Abdul Juma dakika 39, dakika
ama ataferi kuendelea mbele, atashindwa kuendelea mbele na mpira. Kwa hiyo ni rahisi sana kuona amefanyiwa rafu. Wakati mwingine ni swala zima la weight, uzito wa mtu unayekabana naye inaweza kusababisha kuonekana wewe umechezewa rafu, lakini kwa sababu huwezi kupambana naye.
hiyo ni changamoto kwa Samir. Anaingia ndefu goalkeeper anawahi pale Metasha. Ziaji ito kazi bure.
Kazi bure, kazi hakuna, kazi sifuri, kwa sababu unaweza kuona Tarek jinsi alivyo, sorry, Bernard Morrison kabla hajaliliza ule mpira aliwaonyesha sogeni, njoni, lakini ilikuwa kama vile anapigia pasi pale, kumbe alikuwa anamdanganya yule beki wa Alliance kwa kufikiria kwamba